Mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, kama unakumbuka part 2, part 1 ambayo tulifanya naye ndugu yetu hapa, ameelezea vitu vingi sana na kafara nyingi ambazo amezifanya, lakini hii ni part 2 na tulishia pale tu baada ya kutaka kutoa kafara kubwa, na hiyo kafara kubwa ambayo ilibaki ndo ya mama. Walimwambia atoe, ndo tunataka tujue mwendelezo ulikuwaje. Hebu tuambie.
Fuata mfululizo, nikaona nitengeneze kwamba mzee anaumwa. Muona kama kawaida yangu vile vile. Mzee nilimpa ugonjwa ambao nikaamini kwamba yeye
Ulikuwa unaomba pale kwa huyo Mungu wenu kwamba mzee aumwe au yani afariki kwa kuonekana labda ameugua.
Yaani pale unaombea hata mtu yote. Hata mimi naweza nikasema bana, wewe ndugu yangu, naombea bana hata akitoka mpaka hapo nje ajikwae afe. Huwa brother uvuki pale. Uvuki pale, yani ile shirika ni shirika lingine. Basi nikamtengenezea mzee kwamba ugonjwa. Nilimpa kansa. Nakumbuka nilimtengenezea kansa. Alilazwa. Ndugu kweli alijitahidi hapa na pale kutengeneza kusovu uhai wake, lakini haikuwezekana. Sababu ile ni kitu ambacho tayari kabisa nishakipanga.
Ilichukua siku ngapi?
Yaani ule sababu msiba ulitoka juzi tu, yani kama wiki kadhaa tu, umeona? Yaani tuseme mwezi, umeona? Kwa hiyo nilimpa wiki tatu. Kama wiki tatu nakumbuka. Kwa hiyo baada ya zile wiki tatu, yani ndugu kupambana huku na huku kumsaidia, lakini haitawezekana. Japo tutafanya kwani kupoteza tu hela.
Ina maana hata na wewe mwenyewe ulikuwa unachangia katika kumuuguza mzee.
Kuchangia nilikuwa nachangia tena kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu kumbuka nilikuwa tayari nina biashara na baadhi ya ndugu zangu wanajua biashara zangu mimi ninazofanya. Na baadhi ya yani kule alinisaidia mpaka nilikuwa tayari nina hoteli yangu. Umeona? Hoteli yangu iko maeneo hapa pa Dar es Salaam, maeneo ya Tabata. Tabata Center Point pale. Basi Mungu, siku zikaenda, mzee basi aliuvuta. Mzee kuja kuvuta, basi mimi nakuja na mimi napata taarifa bana, mzee ametutoka. Sababu mimi najua kile kitu, lakini brother mimi nakwambia japo ni mimi nafanya, lakini ilikuwa inaniuma kwa sababu najua kabisa ni kwamba ni mimi nimehusika kwa sababu ya kitu fulani kwa ajili ya tasnia yangu mimi hapo. Basi mzee, sisi kama familia tulijiorganize, tukachukua na baadhi ya ndugu zetu ambao kwa hapa Dar es Salaam tuna ndugu. Sababu sisi kidogo ndo tuna uwezo, mimi na baba mkubwa wangu. Kwa hiyo tuliorganize na ndugu wote ambao kwa maeneo hapa Dar es Salaam, umeona brother. Kwa hiyo tukatafuta gari, umeona. Baba mkubwa yeye alitoa masuala magari. Nilihusika tu kwenye masuala machache tu ya kifamilia, umeona. Basi watu tukaenda kwenye msiba.
Bwana, ni swala ambalo ni gumu sana na swala ambalo ni zito kuhadisia kitu kama hichi na kufanya kumbukumbu za nyuma ya matukio ambayo alikuja kuyafanya, na sasa hivi huenda ikawa ni mpaka kuyatoa hapa hadharani ni swala la kujisafisha na kuwa sawa kabisa, kutoa yale ambayo yapo unamsuta mpaka ameamua kuyatoa. Na hii yote kutokana na kuna interview ambayo tulishaifanya ya kijana wetu ambaye anaitwa Mfano, kuelezea baada ya kuona na yeye kusema kwamba naye ana mkasa kama huo huo ambao amekutana nao na yupo tayari kuelezea kwa kile ambacho kimemkuta na kimemfika. Hii mradi tu wa Tanzania wajue kwamba hivi vitu vinavyofanyika ni vipo na hivi vitu sio salama. Wewe ambao unatamani kwenda huko, Tunaomba tu uache kwenda sehemu kama hizo. Ni bora ufanye biashara zako ambazo zinaweza kukuingizia kipato cha kidogo tu, imradi unaishi katika sehemu ambayo nzuri. Tuendelee ndugu yangu, pole sana.
Asante. Basi tukafika kwenye msiba pale, ndugu wote tulikuwepo pale, yani familia nzima tuseme ukoo, sababu kumbuka ametoka mzee. Basi tukajitahidi msiba, na nashukuru Mungu ulienda salama mpaka tukamaliza. Baadhi ya michango kama ndugu tulikuwa tunaitoa, umeona. Basi kama mimi hapa siruhusiwi yani kwenye msiba kama huo, siruhusiwi yani kukaa brother siku 2 au siku 3, siruhusiwi kukaa siku 3.
Ni babako huyo.
Ni babangu mzazi. Nilitoa sababu, umeona, vile vile sababu zangu, sababu wale kumbuka tayari washanitengeneza mimi hapa kwamba nina uwezo wa kuongea na mtu na nikamconvince kwamba na kweli ataamini kwa uwezo waliokuwa nao. Kwa hiyo mimi niliongea nao, niliongea na mamangu mzazi, nikaongea na baadhi ya ndugu zangu, nikaachia kiasi fulani, tukaondoka.
Hawakujiuliza kwamba huyu mtu mbona hapa hakai kwenye msiba, ikitokea akai siku mbili, akai siku tatu, akai wiki, yeye ni siku mbili tu ameondoka.
Ndio walikuwa wanajiuliza, lakini kumbuka kwamba tayari nishajiwekea kwamba washaona kwamba mimi nafanya biashara, umeona, kwa muda mwingi sana natumia kwenye biashara, umeona. Japo kweli ndugu ilikuwa inawauma wengi sana, wali kama vile kunipa nani fulani ama saa fulani, bwana usikate tamaa nini, hata kama umempoteza mzee zidi tu kupambana, umeona. Basi niliwaachia kiasi fulani, nikamwambia jamani,
Kiasi gani cha pesa ambacho ulikuwa umewachia labda mama pale kwa ajili ya kujikimu kwenye msiba?
pale nakumbuka ile siku nilimpa milioni 5, umeona. Nilimvuta chumbani nikamwambia, sababu tukopo mzee alizikwa pale pale nyumbani, umeona, sababu kwa kule vijijini mtu yani kama mzazi unaweza kumzikia hata familia, kwani kama mtu katika familia unaweza kumzikia hapo nje, ni tofauti na huku Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima msafirishe, sijui mpeleke kule, umeona. Kwa sisi pale pale nyumbani. Kwa hiyo nilimvuta tu pembeni, nikampa hiyo hela yake, nikamwambia mama, mimi naenda kwa sababu ya issue fulani na fulani. Basi mama kweli akaniambia sawa mwanangu, so japo ile yani mimi naondoka, lakini brother naondoka, lakini ndo hivyo tu, kwamba najua ni kitu gani nafanya, lakini nazuga tu. Kweli nikaondoka nikarudi huku, sababu nilimwambia bibi mkubwa, mimi nikifika kule nitakutumia tena kiasi kingine. Japo akasema hapana mwanangu, hichi hichi sijui nini, kama mimi nitakutumia kiasi kingine. Kweli nimefika, nakumbuka niliondoka sababu brother, yani mpaka mambo yangu yameshanyooka, mimi nilikuwa sikumbuki basi. Yani kupanda basi mimi hapana. Wala kupanda sijui usafiri mwingine hivi, labda wani usafiri hivi napanda ni naenda zangu labda Jobu narudi, naenda zangu kanisani narudi, umeona. Kwa hiyo nilikuwa nachukua ndege natokea pale mpaka Dar es Salaam airport pale, umeona. Sasa nimefika hiyo ile pale airport, sababu kidogo nilikuwa tayari nina wazifa kidogo, umeona. Gari ilikuja pale ikanichukua, nikamwambia tupitie benki. Nikafika benki pale nikamtumia kiasi kingine tena bi mkubwa, nikamwambia mimi tayari nishafika, kuna kiasi fulani nimekutumia kwenye akaunti yako kitakusogeza. Nakumbuka nilimtumia milioni 7, umeona. Basi nikamtumia pale, nikaendelea zangu, nikarudi nyumbani, nikaa nimekaa, nikaoga, nikalala, mambo mengine yakaenda. Sasa siku zinavyoendelea kwenda brother, nakwambia nilikuja baadaye sasa wakataka tena nitoe kafara nyingine.
Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni mwendo wa kafara tu, ili mradi mambo yako yakae sawa. Ina maana kila siku, kila baada ya muda lazima utoe kafara ili mambo yanyoke.
Lazima utoe kafara, umeona.
Sasa
Hakuna kafara nyingine tofauti labda ya familia au ya ndugu?
yani mpaka nakwambia hapo tayari, yani au nimekutajia tu kwenye baadhi ya familia yangu, lakini kuna wengine umeona kama kafara hii ilikuwa inafuatia hapa, waliniambia bana, sasa hivi tunataka utoe kafara za nje, natoa kafara za nje. Umeona kuna jina fulani hivi wanalitumia sana kwamba kafara za nje wanatakiwa. Sasa mimi nilijiuliza bana, kafara zipi za nje? Wakaniambia usijali, wewe tuahidi kama utaweza ukafanya hicho kitu. Mimi nikamwambia sawa. Basi wakaniambia kuna gari fulani, basi nikamwambia basi najua. Basi hilo basi sitaweza kulitaja brother, sababu ni mambo kidogo ambayo yako. Basi wakaniambia lile tunataka damu. Nakwambia brother, nimefika nyumbani, yani nilifanya ile basi ilikuwa linaondoka kule saa 12. Yani ambayo likifika pale kwenye saa 7 kamili gari lishaanguka. Saa 12 asubuhi, saa 7 mchana tayari lishaanguka. Kweli saa 7 mchana mzigo ulianguka. Brother, watu wengi walikufa, nakumbuka. Ilirushwa hadi kwenye vyombo vya habari. Watu wengi walikufa. Lakini kutokana na nini? Watu hawajui kwamba ni swala gani linaloendelea. Lakini mimi nilihusika.
Inaonekana tu ni ajali ya kawaida.
Kana ni ajali ya kawaida. Yani ile inakuwa kwamba unamfumbaza dereva mwenyewe kwamba yeye anaendesha gari yuko kwenye barabara, lakini mara mbele anaona giza. Umeona? Kwa hiyo likitupa kule kuna kitu, kuna kama malaika fulani, yani kwa kule tunasema malaika. Kama walola wana cheo cha malaika. Wanakuja kule wanachukua damu zao. Umeona? Kuchukua damu zao wanaenda nazo. Kwa hiyo inakuwa kama kafara. Na kuna siku kabisa yani ile kama kafara, yani ule ukishaitoa kule kuna sehemu yani ya ule kafara wako ambao umemleta, ile inaitwa misa nyeusi. Misa nyeusi hata ukiangalia ukifuatilizia katika dini ya Kikristo kuna ibada moja inaitwa misa nyeusi. Hata Freemason kaka wana misa nyeusi. Ile misa nyeusi kwamba unatoa sadaka. Umeona, unatoa sadaka. Kwa hiyo
Na huku upande wa kawaida misa nyeusi inakuwaje? Hebu tuelezee alafu tutofautishie na huku.
misa nyeusi kwa huku, kama nikichukulia mfano kama madhehebu haya mengine kama Katoliki, misa nyeusi ni kwamba kitu fulani, tukio fulani limetokea kanisani. Yeye father wa kanisa anavaga kanzu, father siku zote anavaga kanzu nyeupe. Akivaa kanzu nyeusi kwamba kuna ishara kwamba padri yuko kwenye adhabu au kuna kitu kanisani kinaendelea. Kwa hiyo ile misa nyeusi kwa kama Katoliki, sisi wa Katoliki father anawageukia waumini. Lakini kuna kama KKKT father yule nani anaendesha ibada hageuki waumini, anageukia mbele. Kwa hiyo padri yeye atafanya anageukia huku. Baada ya kugeukia waumini atageukia huku. Umeona? Kwa akigeukia huku kuna ibada wanaifanya. Kwa Katoliki sijajua ni kwa kivipi wanafanya. Lakini kwa kule misa nyeusi kwamba ile ni ya kutoa ile kafara, ni kufanya ile sadaka sasa iweze kukubaliwa. Kwa kuna maneno kule unataja ambayo sitaweza kuyaongea hapa. Unataja mwishoni ile sadaka kwamba unaikata. Umeona? Unaikata ile damu unakuwa unaekewa kama kwenye, si kwambie ni kidude gani kale wametengeneza kwa mfumo kama gold hivi. Yaani kama kabakuli kile. Umeona? Unakichukua kile, ibada kule ikiendelea kuna sehemu wanasema na kwani wewe ulikuwa na sadaka na ukamilifu kwetu ulete amani na kupatanisha watu. Umeona? Unakunywa ile damu na kama kipande cha, yani kipande cha nyama, kile nyama, kipande cha nyama. Umeona? Yaani kama una roho brother, yani huwezi kufanya kile kitu, lakini kama tayari usha weka nadhiri kwamba chochote kitakachotokea mimi nakifanya. Kwa unakikata unakula. Basi hivyo hivyo tukaendelea. Naona kwamba mambo yangu kila siku yanavyoendelea yanazidi.
Media mbalimbali zinaniita, umeona, nafanya kazi, natoa movie zangu, umeona. Na kweli movie zinaenda, umeona, nashukuru Mungu kweli zilikuwa zinaenda, umeona. Basi baadaye wakaja, yani kama haikupita mwaka kwenye 2000 kama 2021 hivi. 2021, nakumbuka 2020 mwishoni waliniambia bana tunataka tutoe sadaka kubwa. Nikasema sadaka kubwa. Sababu nishaamini kwamba sadaka kubwa tu naangusha gari au ni kitu kingine. Walivyoniambia kwamba nataka nitoe kafara kubwa ambayo ilikuwa ni kafara ya mama. Unajua brother, iliniwia ngumu sana kusema ni kwa sababu nilikuwa tayari nishatoa karibu familia, yani tuseme familia yangu nzima, so nani yani wote nishatoa. Kwa hiyo walikuja tena kuniambia kafara ya mama, kama nilidua hivi, mimi niliwaambia chochote niambieni, lakini so kumtoa mama yangu, yani nilibishana nao. Wakaniambia kwamba wewe hapo uliingia na uliweka ahadi na unataka ufuate hizo ahadi. Licha ya hivyo kuna inaweza ikashangaa hata wewe mwenyewe tumekupoteza. Mimi nikamwambia basi nini, mimi nipotezeni tu, umeona, lakini mamangu nyie muache.
Mama ulikataa asitolewe kafara, lakini baba ulikubali, wadogo zako ulikubali. Tunataka tujue uzito ambao wewe ulikuwa nao na ukaguswa kwamba hapana mama.
Unajua naweza nikasema mama mimi nimemzoea katika vitu vingi sana brother. Umeona? Sababu maza, yani muda mwingi sana nilikuwa na maza, yani japo nilikuwa ni mtu wa mtaani, yani mtu wa nyumbani sana. Kwa muda mwingi sana baba alikuwa yuko shambani, umeona. Kwa hiyo nilikaa sana na mama, yani nilipata malezi mengi sana kwa mama. Umeona, ndio sababu nikamzoea sana kuliko hata baba. Sababu baba yeye kuna kwa kule kijijini kwetu kwa anaweza kaondoka watu hata wiki mbili, wanaenda kwenye mashamba na wanasaidiana kulima. Kwa mimi katika hizo wiki mbili niko tu na mama nyumbani. Kwa hiyo ni toka nikiwa mdogo nilikuwa nilimzoea sana mama. Hata nikipata jambo tu namshirikisha mama kwa. Umeona, labda mama aende akamshirikisha nani baba. Kwa hiyo waliponiambia ilikuwa ngumu sababu mama tayari nishamzoea sana yani. Wakaniambia basi kama sio hivyo nini si tunakupoteza wewe. Mimi kwanza nika ule baba mkubwa wangu nakumbuka kuna kipindi ni yani baba mkubwa wangu aliondokaga. Umeona, aliondokaga aliendaga South. Umeona, alipoenda South mimi namtafuta baba mkubwa, yani naona kama sasa hivi yani mambo sasa ishi mambo maji yashaanza kunifika huku brother. Yani naona kama napoteza ndugu zangu, japo kweli hela ninayo, lakini sioni thamani ya kukaa na hela yangu. Umeona? Nikimpigia baba mkubwa simpati. Baadaye kuna rafiki yake mmoja alikuwa anafanya naye biashara sana. Akaniambia mbona yuko South? Basi kwa sababu nilikuwa kidogo nina hela. Umeona, nilikuwa nina hela brother. Nikavuta safari niweke niende South.
Alafu nimekumbuka, ina maana babako mkubwa alikuwa anaishi peke yake, watoto wake walifariki, na chanzo cha kufariki watoto wake huenda ikawa ni chama hicho hicho.
Ndio. Yaani kwamba yeye pale yani sana yeye ni kafara. Umeona, ndugu zake wengi sana au watoto wake walipotea, hadi mke wake alihusika kabisa katika kutoa kafara yeye mwenyewe. Umeona? Basi kweli nikavuta nikakata tiketi pale airport nikaenda South. Kufika South kule, umeona, nikaelekezwa bwana yuko sehemu fulani, nikaenda. Kwa sababu South brother, yani mimi nitoka nimepata hela nchi hizi kidogo, nilikuwa nazienda sana, umeona. Sababu ule unaweza kaambiwa labda leo tutafanyia misa sehemu fulani, kesho unatakiwa uende bana nchi fulani ukaonane na mtu fulani, umeona, ili mradi ile ufike sehemu fulani, umeona. Kwa South pale, South zishaenda sana, umeona. Lakini ile siku nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kumtafuta, kwamba mimi nilitaka nimwambie bana, yani awaambie wale watu wake, mimi siwezi kutoa hiyo kafara. Tafuta tafuta tafuta, nikimpigia simu hapatikani.
Basi nikaona kama nimekwama bro.
Walikwambia labda yuko Saudi sehemu gani na utamkuta sehemu fulani?
Hawakuniambia kwa sababu mimi tayari nishapewa oda kwamba natakiwa nitoe kafara ya mama yangu. Kwa hiyo mimi yani katika zile jitihada zangu ili nimtafute sasa yeye baba mkubwa wangu nimueleze, ndio nikasikia kuna rafiki yake fulani hivi ndo akaniambia yuko wapi Sauzi. Kwa hiyo mimi bana ndo nikafunga safari nikaenda Sauzi. Umeona? Kwenda Sauzi kule ndo mambo yakawa magumu zaidi. Nikarudi hapa. Anaambiwa ni brother, yani toka nimefika hapa. Kwanza kuna siku fulani yani ndo nimetua ile Tanzania airport pale. Na nimeshangaa simu yani imeingia, bwana tuna kikao na wewe. Yani ilifanyika tu kikao kama cha dharura. Yani walikuja, nakumbuka tulifanya katika hoteli moja hivi, hoteli sitaitaja. Tulienda pale katika ile hoteli kama wahudumu, yani kama nani watu wa kawaida. Ndo akaniambia bana, usipofanya hivyo utashangaa ni mambo yako kabisa hayaendi nini. Mimi nikamwambia basi safi, nyie nini? Wewe hata kama nyinyi chukueni vitu vyote, mimi kumtoa mama yangu mimi kitu ambacho hakiwezekani brother. Mimi hakiwezekani yani kumtoa mama yangu mimi haiwezekani. Nakwambia brother, ni mpaka sasa hivi naongea hapa. Vitu vyangu vyote nashangaa ni visijui vilienda endaje yani. Yaani vilienda ndivyo sivyo, yani niliumwa, nikuja kwanza nikaumwa. Umeona, niliumwa ni wakaniambia hii kama adhabu. Umeona, na pia tutachukua mali zetu zote. Mimi sina tena jinsi sababu tayari kwamba
Ina maana hiyo ikawa ni siri yako kuugua, na nyumbani wakawa wanajua kabisa mtoto wao anaumwa na hali yake ni mbaya na baadhi ya uchumi unapungua.
kutokana na nini walinipa bana kitu kimoja hivi. Yaani kama ugonjwa, yani brother nilipoteza hela nyingi sana. Umeona, kwa sababu mimi kwa matibabu alikuwa anachukua gharama. Kwa mimi nilikuwa nawaambia bana ni sehemu fulani. Umeona? Kachukueni kiasi fulani njoo nitibuni, umeona? Kwa hiyo ile ilikuwa kama adhabu, yani brother nakwambia hela zote zilidorora, biashara zangu, hoteli zote zilifilisika, umeona? Maana kaanza upya. Yaani mpaka ninavyokuambia hapo sasa hivi yani ni hapa tu, yani ni nyumba tu ambayo ninaishi ndo ninayo. Umeona? Ndio.
Okay, mama yako yupo sasa hivi na karibia wote ndo ambao umewatoa. Hiyo siri sasa hivi labda baada ya kuugua ushamwambia mama yako kwamba ilitokea kitu hiki na hiki mama, ndio maana ukaona vitu hivi. Ushaimwambia labda mama yako ukamshirikisha kwenye hilo jambo ukasema mimi nimegoma kwa sababu ya kitu fulani na ndio maana nimefilisika?
Kutokana na mimi tayari nilikuwa nataka nitoke kule. Na ndo maana walichukua vitu vyao vyote. Nilikuwa sina jinsi tena, lazima nimwambie mzazi wangu kwamba tayari yani bana vitu hivi na hivi ulivyokuwa unaviona ni mimi nilikuwa navisababisha. Kweli nilikiri, umeona? Kwa hiyo baadhi ya ndugu zangu wote walipotea, ni mimi mwenyewe. Ni kwamba ni mimi mwenyewe ndo nilihusika. Sema kweli ilikuwa ni majonzi sana, umeona, sababu ukicheki ndo nimebaki na mamangu pekee tu. Umeona? Kwa hiyo nikaona yani nilirudi hali ya chini kabisa, ni kama mwanzo kabisa. Umeona?
Mama yako alikusamehe?
Mara kwanza ilikuwa ngumu kusema kweli, lakini unajua mtoto hakui kwa mama, umeona? Mara kwanza ilikuwa ngumu sana, lakini alibidi tu kunisamehe kama mzazi, na kweli nilikiri, umeona? Na sasa hivi namshukuru Mungu na mambo yanaenda, umeona?
Ina maana wakati unaugua ulirudi nyumbani kwa mama au ulibaki hapa hapa Dar es Salaam kuendelea kujiuguza?
Unajua vitu vingi ambavyo, kwa sababu hata pale kwa baba mkubwa nilipokuwa nakaa, ile nyumba ilikuja aliiuza yeye mwenyewe bila hata mimi kujua. Kwa hiyo nilirudi nyumbani Kilimanjaro kwa ajili ya matibabu, na nilikaa sana kule ndo mpaka sasa hivi nafikia hivi, yani kwamba nilikuwepo Kilimanjaro, umeona? Kwa hiyo muda wangu wote wa matibabu ulikuwa ni Kilimanjaro. Ni kwamba tu mimi naambia bana sehemu fulani nendeni kachukueni kiasi fulani, nendeni sehemu fulani, umeona? Hapo ndo hela zinaanza kuisha. Mpaka sasa hivi ndo nilipofikia hapo.
Okay, baadhi ya marafiki zako ambao ulikuwa unafanya nao biashara, wengine labda ambao ulikuwa unafanya biashara lakini hawakujua kama wewe labda ni mshirika wa chama fulani ambacho ndo kinakupa nguvu ya kuwa wewe tajiri au kuwa na wewe na kipato. Sasa hivi wanakuonaje? Unashirikiana nao kwenye biashara mbalimbali ambazo labda umeamua kujirudi sasa hivi kufanya biashara kawaida tu na ndoto ya masomo iliishia pale?
Unajua Hamna mtu ambaye anaweza akakubali nifanye naye tena, kwa sababu hilo swala ni likubwa sana, umeona. Kwa hiyo wengi sana naingia hofu kwamba huyu naweza nikafanya naye hata anaweza kanitoa hata mimi, huyu bado yupo bana, umeona. Kwa hiyo hicho kitu ndo nachokiogopa. Kwa hiyo yani ilitokea kwamba niko mimi kama mimi, sina rafiki, sina ndugu, umeona, zaidi tu ya mama yangu. Kwa hiyo yani ilibidi tu nikae zangu tu nyumbani, umeona, nifanye kazi za nyumbani tu, umeona. Yani nirudi shamba, umeona, kama hivyo tu yani.
Okay. Sasa ulivyoamua kurudi Dar es Salaam hapa, sasa hivi unafanya harakati gani baada ya vitu vyako vyote kupotea?
Kwa sasa hivi baada ya kupotea sasa ndo nikaamua ni focus kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, kwamba niendelee na support yangu, kwamba mimi nina kipaji, umeona, kwamba hata ukiangalia katika maandiko ya Mungu amesema kwamba kila mtu ana talanta yake, Mungu amemuumbia talanta yake, umeona. Kwa hiyo yani mimi na focus kwenye talanta yangu Mungu alionipa, umeona. Siwezi kutumia nguvu nyingine kusupport kazi yangu, umeona. Kwa hiyo mimi bana naigiza, umeona, napenda sana kuigiza, kwa hiyo ndo najihusisha nazo sana, umeona. Na sasa hivi namshukuru Mungu ni kwamba na kwenye masuala ya elimu nasomea kitu ambacho kinahusu masuala IT, umeona, information technology, nasomea masuala ya IT na naamini Mungu atanisaidia.
Kwa umeamua kujiendeleza kwenye masuala ya elimu pia.
Nimependa nimejiendeleza kwenye masuala ya elimu.
Tunaona uliishia form 4, ukawa umeishia, ilikuwa umefaulu kwenda advance 5 na 6, lakini sasa hivi unatuambia sasa hivi unasomea IT. Tunataka tujue ulienda 5 na 6 ndio kaenda chuo au ukaamua tu kwenda chuo moja kwa moja kwa level ya cheti na diploma?
Ndio, kwa sababu nilipangiwa elimu ya form 5 na 6, lakini mimi iliniwia ngumu kwenda, umeona, kwenda. Kwa hiyo nikaona ni bora ni apply chuo, private chuo, umeona. Nika apply chuo, basi ili pale ndo nasoma sasa hivi nipo diploma. Kwa hiyo soon as possible Mungu anaweza akasaidia na nikapata kazi, inshallah Mungu akijalia.
Utarudi kule kutumia nguvu?
Hapana, hapana kabisa, yani kule hapana, bora nitumie nguvu zangu tu kama mimi, kwa sababu
Okay. Wengi ambao wamepitia kwenye haya mambo tunajua wanapitia sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuacha hivyo vitu. Wengine wanapitia misikitini kwa mashehe, wengine wanapitia kanisani kwa wachungaji na manabii mbalimbali kwa ajili ya kuwaombea wapone, watoke kwenye hivyo vifungo ambavyo wamefungwa. Kwa upande wako labda tokea umeanza kuugua na kuhangaika, imradi tu ukae sawa katika hayo mateso ambayo yamekupatia na kufilisika, ulipitia sehemu gani na sehemu gani ambazo wewe zikakufanya uwe imara sasa hivi na uwe mzima kabisa, usipotee kabisa?
da brother, sema kweli nilisumbuka sana, yani niliteseka, yani nimeshazunguka kwa wachungaji, umeona, yani mchungaji mmoja ana makanisa yake sana sana yako upande wa Rombo, umeona, ule anaitwa mchungaji Kiondo, umeona, ule mchungaji ndio alionisaidia sana, umeona. Alipambana kwani mimi nilienda pale nikamueleza kila kitu na akaniambia kikubwa ni kuweka wazi, umeona, yani hicho ndio kikubwa. Kweli tukafanya ibada pale, yani aliniendesha ni kama nikawa natumikia kabisa pale kanisani, umeona, mpaka yani siku ananiambia sasa hivi una uwezo wa kusimama mwenyewe, ila usimpe tena nafasi shetani katika maisha yako. Nilimwahidi kabisa, nikamwambia bana, mimi nitalitumikia kanisa kwa nguvu zangu zote na kwa uwezo wangu wote. Mpaka leo hii brother ninasali pale. Ndio.
Hongera.
Asante sana brother.
Okay, unawashauri nini sasa vijana ambao labda bado wanafikiria hivyo vitu kwamba huenda sehemu hiyo wakienda ndio maisha yao kakawa sawa?
Kikubwa kwa shauri vijana, kwani najua wengi wana ndoto, na siku zote katika maisha hamna kitu kizuri sana kama kupata kile kitu ambacho umekipigania wewe mwenyewe kwa nguvu zako, umeona. Kile ndo kitu kizuri, yani hata kama ukija kupata hela zako, umeona, unapata ile hamasa, unasema hii hela bana nimeipigania, acha ni ile. Mimi kipindi kile napata hela lakini naona hii hela sana nafanyia nao nini, umeona, ndio hivyo namwaga damu, umeona. Lakini hamna furaha nzuri Kama kupata kitu kwa jasho lako. Kwa mimi naambia kama vijana wenzangu wajitahidi sana kupambana, na wapambane wenyewe. Hamna maisha marahisi siku zote. Siku zote ni kupambana. Na hakuna uchawi eti hakuna nini, sio eti kwamba utafika sehemu fulani. Ndio utafika, lakini kuna vitu ambavyo utavipay, umeona? Kwamba yani kuna vitu utavitoa ndipo ugain, umeona? Kwa hiyo ni lazima utakuta utakuja kupoteza ndugu, utakuja kupoteza nini. Kwa hiyo nini kikubwa, wasimame wao kama wao, waamini kwamba wanaweza, umeona? Yaani kikubwa kusimama wao kama wao kwa ujasiri, na kikubwa zaidi uaminifu. Uaminifu ndo kitu ambacho cha msingi na kitawasaidia sana, utafika mbali. Ndio.
Kujutia labda haujawahi kujutia kwamba basi na mimi sistahili kuwa duniani hapa kwa sababu nimetoa ndugu zangu wote. Hiki kitendo ambacho nikifanya ni kikubwa na ni kizito, nitajutia labda. Hata Mungu sidhani kama ananisamehe, hata kama nimeokoka na nimemrudia Mwenyezi Mungu, hili swala sidhani kama itakuwa ni jema kwa upande wa Mungu. Hujawahi kufikiria kusema labda mimi nipotee kwenye tu maisha haya, nipotee tu hapa duniani?
Kuna sehemu nilitaka hata kujinyonga, umeona? Lakini kutokana na nini, nilikuwa tayari niko kwa mchungaji Kiondo. Alikuja akasikia zile taarifa, lakini baadaye alikuja akaniweka chini, akanifundisha, akaniambia bana, ndio umekosea, lakini kumbuka hata maandiko anasema kwamba Yesu hakuja kwa wasio na dhambi, bali alikuja kwa wenye dhambi ili wapate uzima wa milele, umeona? Yaani neno mpaka leo hii nalikumbuka, umeona? Kwa hiyo akanifundisha mambo mengi, umeona? Ndio sababu mpaka leo hii na mimi yani nipo, umeona? Kwa hiyo nilijutia sana, nilijutia kweli, nishapoteza na ndugu, jamaa, marafiki na wengine hata siwajui, umeona? Kwa sababu ya tamaa ya kifedha tu. Ndio.
Sasa hivi fedha zimetoka na hurudii tena kufanya hicho kitu. Sasa hivi biashara gani ambayo unajishughulisha ndogo ndogo ambazo unazifanya, au biashara ambayo inakuingizia kipato tofauti na mwanzo?
Kwa sasa hivi biashara ambayo inaniingizia sana kipato ni kwenye kuhusu masuala yangu ya nalia ya kuigiza igiza. Hapa ndo naweza nikajipatia viasi kadhaa, na pia hata kukitokea masuala ya ujenzi ujenzi mitaani mimi napiga, umeona? Yaani chochote kile kitakachotokea mimi niko nacho, sababu tayari nishajipata nguvu kwamba mimi ni mwanaume na natakiwa nipambane kwa wadi na uwezo wangu, umeona? Kwa hiyo chochote kitakachotokea mimi napambana nacho.
Haya bwana, hongera sana ndugu yetu kwa mambo yote ambayo umeamua sasa hivi kuyafanya, na pole sana kwa vitu vyote ambavyo umepitia huko nyuma. Tunajua watu wengi sana wamepitia changamoto kama hizi, vijana hususan kwenye miaka hii ambayo hicho chama kilikuja na kimefanya mambo yake mpaka sasa hivi bado, na kuna watu ambao wanaendelea kufuatilia vijana waingie kwenye huo upande, lakini ni jambo ambalo la kuhatarisha maisha yako. Hii ni Foxe TV. Kwa mtu ambaye hajasubscribe basi asubscribe hapo ili apate matukio yote. Tuna matukio mengi sana ambayo tunafanya katika kipindi chetu cha Hard Movement. Kuna watu wanaishi katika mazingira magumu sana hapa. Kwa hiyo utapata kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika mazingira yetu ya Kiafrika. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aledi Josia. Unaweza ukatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Foxe TV na Aledi Josia, ukatupa information mbalimbali kuhusiana na wapi tuje, wapi tufanye na wapi tunakosea. Hii ni Foxe TV na nyuma kamera ni Regan Mrisho. Asante sana.